Please stand up, everyone. Just 1 second. This one, I have been told.
Hii nimeambiwa.
Naomba mnisikilize dakika moja sana sana.
I want you to listen to me for 1 minute.
As we are praying, I saw the angel of the Lord.
Wakati tunaomba nikamwona malaika wa Mungu.
I was a little bit distracted, and then I felt
Nilikuwa distracted kidogo, nikasikia kitu.
something. As I turned looking that side,
Nilipogeuka kuangalia upande ule,
in the vision of the Lord, I saw
katika maono ya Bwana nikaona
an angel of the Lord holding the earth.
malaika wa Bwana ameishikilia dunia,
Something like the earth in his hands.
kitu kama dunia mikononi mwake,
Not fire, nothing, just an angel holding the earth.
sio moto, ni malaika ameshikilia dunia.
And the angel of the Lord
Na malaika wa Bwana akaanza kuzungumza.
began to speak when he realized I saw.
Alipogundua nimeona,
And the angel of the Lord spoke and said,
malaika wa Bwana akaongea na kusema,
pray
omba
and tell the children of man to pray,
na uambie wana wa wanadamu waombe, wamlilie Bwana,
to cry unto the Lord, for the hour of darkness has come.
maana saa ya giza imefika.
And as I was seeing that,
Na wakati ninaona hilo,
a few minutes later, or a few seconds later, I saw the angel in tears.
sekunde chache baadaye nikamwona malaika akitokwa na machozi.
And as the angel was in tears,
Na vile ambavyo malaika alikuwa anatokwa na machozi,
I heard the angel of the Lord saying, see what they are doing to the children.
nikamsikia malaika wa Bwana akisema, tazama wanachofanya kwa watoto.
And I saw and I perceived and I saw why the angel was crying.
Nikaona na nikaelewa, nikafahamu kwa nini malaika alikuwa analia.
I want every human being under the influence of my voice to lift up their hands
Nataka kila mwanadamu chini ya usikivu wa sauti yangu ainue mikono yake juu na aombe,
and pray against children being sexually abused,
kuomba dhidi ya watoto wadogo kutendewa matendo mabaya,
raped,
kubakwa,
molested.
kulawitiwa.
If you are a human being
Kama we ni mwanadamu
with a heart,
mwenye moyo,
why I saw the angel, I was still confused.
wakati namuona malaika bado nilikuwa nimechanganyikiwa.
And the angel of the Lord says, see,
Malaika wa Bwana akasema, ona,
hear me, hear me, and hear me. There is moments for you and there is moments for God.
kuna wakati kwa ajili yako na kuna wakati kwa ajili ya Mungu.
This one is bigger than all of us.
Hii ni kubwa kuliko sisi sote.
It has nothing to do with your next car or your next business.
Haihusiani na gari lako linalofuata wala biashara inayofuata.
This one is the kingdom of God
Hii ni ufalme wa Mungu.
praying for the children of human beings.
Unaomba kwa ajili ya watoto wa wanadamu.
I never understood when he said, pray, tell the children of man to pray, for the hour of darkness has come. Then I saw, and I saw the angel crying, and then the angel said, see what they are doing.
Nikamwona malaika akilia akasema, tazama wanachokifanya.
And I saw, I don't want to mention what I saw, but I saw a religious group
Sitaki kutaja nilichokiona. Nikaona kundi la kidini
that has taken over.
ambalo limechukua nafasi,
Mimi sitaenda deep sana because we are on camera and I don't want to start provoking unnecessary attacks. But I saw a religious group,
lakini nimeona kikundi cha kidini,
and through that, the rising of that religious group, children are used.
watoto wanatumiwa kutokana na hicho kikundi cha kidini.
Hear me. This one was never planned.
Unisikie,
This one, it's fresh from heaven. And he said, pray for the children of man.
hii inatoka mbinguni moja kwa moja na kusema omba, tazama wanachowafanyia watoto.
See what they are doing to the children. And I saw these people
Nimeona watu
doing funny things to kids.
wakifanya vitu vya ajabu kwa watoto wadogo.
It's a religious organization.
Hii ni taasisi ya kidini.
It has had scandals over years.
Imekuwa na skendo kwa miaka mingi.
We know it. It's a big organization.
Ni taasisi kubwa.
Its biggest scandal of all time. Every year, every season, every decade, every century, it's one. Molesting kids, raping kids.
Skendo yao kubwa kila wakati, kila mwaka ni kubaka na kulawiti watoto.
There is no religion, there is no religious organization that has this shadow behind them of Doing nonsense to kids more than them.
Hakuna taasisi ya kidini ambayo ina skendo hii kubwa ya kufanya huu upuzi kwa watoto.
It's the biggest organization that takes advantage of kids sexually.
Ndio taasisi kubwa
And it's because of the demonic spirits and agendas inside of them.
ambayo inawatumia watoto. Ni kwa sababu ya roho za kipepo na ajenda za kishetani nyuma yao.
They are so-called priests
Wao wanaoitwa makuhani wao
behind the umbrella of Christianity.
nyuma ya mwavuli wa Ukristo.
The things they are doing to our kids, it's not.
Vitu wanavyowafanyia watoto wetu.
Lift up your hands.
Inua mikono yako juu.
Pray to God.
Omba kwa Mungu.